Kuwa mke mzuri, mume mzuri, mtoto mzuri, mpaka wenzako wajisikie raha. Haleluya! Kwa hiyo tulisema katika mambo haya lazima tukujaze mioyo, uwe nayo mingi. Tulianza na moyo wa kwanza, tulisema uwe na moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Tulisema mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua. Maana tulisema kujitambua ni elimu ya juu, ni zaidi ya uelewa wa kawaida. Tunaposema kujitambua, umewahi kukutana na mwanaume ambaye hajitambui kwamba yeye ni baba wa familia? Yaani mama, ukiishi na mwanaume asiyejitambua yeye ni baba wa familia, utaisoma namba. Umewahi kukutana na mwanaume na yeye analia pamoja na watoto? Yaani watoto wanasema mama, tumechoka na matembele, tumechoka na nani, alafu baba naye anasema mwambie, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimechoka kabisa na matembele. Yaani anajiunga kwenye foleni ya watoto na yeye kulia. Hivi huyu anajitambua kweli kwamba yeye ni nani kwenye hiyo familia? Kwa sababu mwanaume anayejitambua yeye ni kitabu cha majibu. Yeye sio kitabu cha maswali. Yeye ni kitabu cha majibu. Anatengeneza majibu mahali palipokosekana. Yeye ndiye ana uwezo wa kubadili, kureplace matembele zikawa nyama. Umewahi kukutana na mwanaume ambaye hajitambui? Mama amepika matembele, anaondoka hapo nyumbani, anaenda nyumba ya saba, kuna kibanda cha mchoma nyama. Anamwambia nikatie nusu nichomee. Wanamuuliza mama hayupo, na amepika matembele, mimi hayapandi. Sasa unajiuliza, huyu ni mwanaume kweli anajitambua kweli ni baba wa familia kweli? Hiyo nusu unayokata unachoma huko, kwani usipeleke nyumbani ikabadilishe badala ya matembele iwe nyama? Kwani uchome nyama peke yako? Ya alafu tunauliza wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Hivi kweli huoni kama ututendei haki? Yaani mwanaume mzima unashindwa kuleta majibu nyumbani na wewe unaanza kulia. Mama anasema mwaka huu njaa tunakufa, na wewe unasema kwa kweli mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Mwanaume ni mtu ambaye anajikaza kisabuni hata kakiwa kama wembe kanatoa povu. Wakati wanasema tunakufa njaa, unasema afe nani? Mfe njaa, mimi nimeenda wapi? Huku moyoni unasema Mungu nisaidie. Maana hapo. Na unasema mfe njaa, hafi mtu hapa. Mtakula na kusaza, mwanaume nipo. Amen. Sasa na wewe unalia, na wewe unalalamika, na wewe yani unaona mambo hayaendi. Kweli unakuwa mwanaume anayejitambua kweli? Mwanaume anayejitambua yeye anajua mimi ndiyo kitabu cha majibu, yakikosekana yaje kwangu. Alafu wewe tena unakuwa kitabu cha maswali. Kwa hiyo kujitambua ni zaidi ya uelewa wa kawaida. Amen. Tulisema juzi hapo, mwanaume anayejitambua hasubiri kuombwa. Yeye labda anaweza kukumbushwa, lakini vingine akiviona anavitatua yeye mwenyewe, sio hamujasema. Hatujasema. Yaani wewe huwezi kujua mafuta yameisha. Huwezi kujua hapa ndani sukari hamna. Saa nyingine wanaume tunapita jikoni kiaina. Unakuwa kama unapiga teke, bahati mbaya kopo la mafuta, kumbe unaangalia kama kuna yamo kidogo. Unakuwa kama vile umeangusha nani, upiga kipepsi kinaona mbona kama chepesi. Mbona kiko nini? Kwa sababu lile jiko ni la kwako. Wewe ndio baba wa familia. Amen. Umewahi kukutana na mwanaume anazila chakula eti kimechelewa? Huyo kweli mwanaume anajitambua kweli? Kwani jiko liko Msumbiji? Jiko liko hapo hapo nyumbani. Chakula kinachelewa. Unashindwa kwenda hapo jikoni kwamba mama, mnaendeleaje? Habari za hapa? Mimi nikusaidie nini? Nikate nyanya, nikate vitunguu. Utaweza. Mawe nielekeze kama nikate kidogo kidogo. Jiko ni la kwako. Yaani ukisikia watu wanaishi kwenye raha mstarehe kwenye familia, ni haya mambo madogo madogo. Ukienda jikoni ukaweka mkono kwenye bega la mkeo, unasema aisee, unaendeleaje hapa? Mkono wako mzito. Moyoni anasema endelea kuweka. Anajisikia raha. Sasa wewe unakaa sebuleni eti chakula kimechelewa, anaangalia muda, utafikia nasubiri si basi la watu. Sisi wengine ambao tunasaidia wake zetu kupika tunajua kuna wakati masufuria utafikiri yamerogwa. Unaweka maji hayachemki, unaweka hivi haviendi. Sasa wengine hamwendi huko, kaa kule, yule ni mkeo, ni mwenzako, lile jiko ni la kwako. Vimechelewa, nenda kuulizia. Sasa unazila. Shetani anamwambia ili umkomoe, nenda kalale. Akija na chakula.
Njaa umiayo usiku kucha, unahesabu makenchi, alafu unasema nimemkomoa. Aliyekomolewa hapo ni nani? Ulioamka akupikie, unalala na njaa. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Hivi kweli mwanaume wewe kweli? Mambo madogo madogo ya kuchelewa chakula unaenda unazila. Aisee, wanaume wanaojitambua hawazilagi hovyo hovyo. Kwanza mwanaume kuzila chakula ni ushamba uliopitiliza mpaka. Unaanzaje kuzila chakula kilikukosea saa ngapi? Kama mama ndio kana nasema ili ni mwazibu sili. Alafu wakati mwingine nyama umezila umeiacha hapo. Paka natoka likotokea anasema asante Mungu mwenye neema kubwa kubwa. Siku hizi panya hawapatikani. Kuna mzezeta mmoja kazila chakula hapa, anapiga kabakuli kajuu, anakula paka nyama, anashiba tumbo ndi, anaunguruma kwenye sofa. Wewe uliyemuoa mke akupikie amekuwa mke wa paka. Wewe unalala na njaa, alafu unasema mwanaume unajitambua kweli? Wanaume tuko hapa. Kuna mwanaume yeyote anayezila chakula kwa mkewe? Kuna mama wanasema mume wangu angekuwepo jamani, angekuwepo ananisumbua, anazila zila chakula. Mwanaume vitu vidogo kabisa hivyo unakosa kifua cha kuhimili, eti chakula kimechelewa. Zunguka huko jikoni, mwambie nikusaidie nini mke wangu, nikusaidie nini mke wangu. Yule ni mkeo. Amen. Pale nyumbani kwako. Nilisema siku moja watu wasikupangie namna ya kuishi kwenye nyumba yako. Hiyo nyumba ni ya kwako, mwenye kupanga namna ya kuishi ni wewe. Sio watu wanakupangia. Marufuku mwanaume kwenda jikoni. Mlinisaidia kujenga? Mlisaidia kuoa huyu mama? Yaani mimi akichakaa akakongoroka, nani atakayeishi na kikongo? Ni nyie. Alafu mnaniambia mwanaume uoshe vyombo. Mbona kule hotelini nafanya kazi naosha vyombo vya wanaume wenzangu? Kwa nini simsaidie mke wangu? Mwanaume huwezi kusonga ugali. Mbona napika chakula hotelini wananihenyesha wanaume wenzangu? Hawezi kufua. Mbona kule nafua? Yaani hotelini unafua, nyumbani kwako unakataa. Hivi una akili timamu kweli? Kujitambua. Amen. Mwanaume anayejitambua hazili zili hovyo. Yeye ndio kitabu cha majibu. Shida zikitokea nyumbani anazihendo. Maana mwanaume kushinda na hasira siku nzima ni uzezeta. Wewe yani mwanaume mzima umenuna mdomo huko hapa. Nyumbani kwako, mke ni wa kwako, watoto ni wa kwako. Hata kama umekuhusu unawaweka hapo. 1, 2, 3, msirudie. Baba mwenye nyumba nimesema sawa sawa, amen. Unaanza kutabasamu, hey, nipeleke maji bafuni, tutafanyaje? Tunafanyaje? Sio mdomo uko hapa siku nzima. Mwanaume unaamka kesho uko hapa, alafu unasema baba mwenye nyumba mimi. Hatari kabisa. Wanaume wenzangu, kama una hasira za kijinga na kishamba, leo iwe mwisho hapa. Leo iwe mwisho hapa. Yaani mwanaume siku nzima kabisa nyumbani kwako unapishana na mkeo kama magari ya mkaa. Huyo nenda sununu. Mpaka wengine anafika mahali mawasiliano kwa kalamu, anaandika kikaratasi, naondoka nani. Mwanaume, yaani huwezi kuongea na mkeo mpaka kalamu. Yaani mpaka mambo yamekushinda, unahitaji msaada, yameshindikana kweli. Kama kweli mwanaume umeshindwa kuisolve, unatafuta msaada. Vitu vingine tu unaenda kushtaki mpaka kwa mjumbe. Nini? Chakula jana kilichelewa namna hii. Chakula unapiga simu mpaka kwa wazazi wako. Mwanaume, ndio maana tunapozungumza kujitambua, tunaposema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua, nimekwambia ni zaidi ya uelewa wa kawaida. Amen. Si ndio mama? Maana ukioa pia kamama ambako hakajitambui ni majanga zaidi. Tunajua kuna vitu vingine ni vibaya, ila akifanya mwingine kinakuwa kibaya zaidi. Si ndio eh? Ulevi ni mbaya, lakini akilewa mwanaume utafikiri kuna kanafuu kuliko kumkuta mwanamke amelewa. Wote ni wabaya wakilewa, lakini mwanamke anatisha zaidi, si ndio? Kwa hiyo kama mama hajitambui, yani babu utaisoma namba. Kuishi na kamama kasikojitambua ese ni mzigo. Asiyetambua yeye ni nani kwenye familia, utaisoma namba. Ndio wale ambao nilisema baada ya kuishi na mke unaishi na msukule part 2. Msukule part 2 kwa maana ya kwamba mawazo yote yako wapi? Unajua kuna wanawake unamuoa limwili ndio linakuja na wewe, lakini akili zake zote zinabaki wapi?
Nyumbani. Kwa siku mkipika chai ya rangi,
Sisi nyumbani tulikuwa tunakunywa ya maziwa.
mkipika kidogo matembele,
Sisi nyumbani matembele kalikuwa kamboga ka pembeni.
sijui mkipika,
Sisi nyumbani kila sikukuu nguo mpya.
je, wewe umeshaanzisha taasisi ya kwako, maisha ya kwako, maisha ya nyumbani kwa wazazi wako ulishaachana nayo.
Na nyumbani.
Kama walikuwa na kunywa chai, huwezi kujua wakati wanaoana mwanzoni walianza maisha gani. Wewe umekuja kuzaliwa ndio unakutana na chai, maziwa, vitu gani. Yawezekana zamani walikuwa naamkia viporo vya mihogo wanaenda, lakini walikomaa mpaka umefika hapo, na wewe umeanzisha taasisi yako. Kama siku ya matembele sema yes, hizi ndio zinaongeza damu mwilini. Kula kwa amani yote.
Sisi nyumbani, nyumbani.
Sasa wewe hapo ndio nyumbani sasa. Hapo ni kwako. Lazima ujue nyumbani kule ulishaachana nao. Ndio maana Biblia inasema utamwacha baba na mama. Wanaposema utamwacha baba na mama, maana yake mazingira yote ya nyumbani umeachana nayo, unaanzisha ya kwako.
Kuna mama kila kitu nyumbani, kila sikukuu tulikuwa tunapewa nguo.
Sasa leo vyuma vimekaza hapa. Mwonee huruma mumeo, hakukuoa kwa sababu alikuwa na hela zilikosa matumizi. Alikuoa kwa sababu Biblia inasema si vyema ukae peke yako, ndio akakutafuta wewe.
Sasa unaanza manyanyaso.
Tena wengine mlitolewa kijijini, unavaa kanda mbili, moja ya tofauti, nyingine ya tofauti, unafunga na kala, hujui hata mafuta yamekaeje, hujawahi hata kusuka, umesuka twende kilioni. Leo umeletwa mjini, unaanza usumbufu. Anaenda nyumbani anakaa mwezi, kwa mume wake wiki mbili, nyumbani mwezi, kwa mume wake wiki mbili. Sasa huyo sio msukule pati tu. Anajitambua kweli huyu kwamba ni mama mwenye nyumba? Muda wa kupika yuko kwenye vibaraza vya watu.
Baba, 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 baba.
Baba narudi saa 8, hakuna msosi. Kajiko kamenuna, anauliza watoto, mama anacheka kule.
Yule
Kamwite, analetwa chakula sasa. Kwani saa ngapi saa hizi? Anamwambia saa 8. Hey, muda unakimbia. Sijui nitafute matembele. Yaani mimi nimetoka kazini huko nimehenya kutafuta hela. Wewe kupika tu imekuwa tabu. Roho yangu mikononi mwako naiweka, maana nikikaa nayo kwa mauzi haya, huyu mwanamke atakosa vitasa
kweli huyu.
Sitachezea vitasa vya kipima joto vya kinini kwa namna hii. Yesu, shika roho yangu nifike salama. Mchungaji mmoja kwenye nani moja wale mliona kwenye mtandao aliwaambia waumini wake, kila mmoja anyenyue matatizo yake kwa Bwana. Mwinulie Bwana mizigo yako. Aliporudi nyumbani kambeba mkewe, mbeba mke amefurahi, anasema hey, leo umenikumbushia ya uchumba, umenibeba. Anambeba namna, akasema sio nimekumbushia ya uchumba, mchungaji amesema tunyenyue mizigo yetu kwa Bwana. Na mimi nimeona nikunyenyue kwa Bwana. Muka karusha miguu, niache. Kwa kuna wengine ni mizigo. Yaani ukiona mumeo anarusha ngumi kanisani anaomba baba, anaomba baba, kumbe anakomaa na wewe. Wewe ndiye anayekuombea, wewe ndo ananyenyua kwa Bwana. Kwa sababu umekuwa kama mama mzigo hapo nyumbani, kwa sababu hujitambui wewe ni haleluya. Simewahi kukutana na mama anaanika siri za mumewe zote. Majirani mpaka wanampa pole, baba mmeamkaje? Salama. Pole na mengi nayo. Sema na mengine gani? Kwani kuna nini? Hamna shida baba, hamna shida. Unaenda watu wanakusindikiza, wasema hey, jamani. Kumbe amekuanika huko nje.
Kila kitu, mapungufu yako yote.
Alafu mama, sisi kwa nini mnashindwa kujicontrol? Unaweza kufunguka kwa mtu kabisa, humjui, hakujui, unafunguka maisha yako yote. Yaani mnakaa kwenye basi, mmekaa na mama. Hai, hai. Unaenda wapi? Mbeya. Oh. Ulikuwa da. Nilikuwa kuwasalimia kidogo. Ameanza kufunguka. Unajua kilichonileta mume wangu kula alinikorofisha. Nikaona hasira hizi, bora nije huku nipumzike kidogo kwa dada. Maana yani tulianzia, anaanza kufunguka kwa abiria. Mama mmoja amenipigia simu, amekosea namba. Akasema wewe fulani. Nikamwambia hapana, nimekosea namba, utakuwa umekosea namba. Kwa hiyo wewe ni nani? Mimi nasema mimi fulani. Uko wapi? Niko Mbeya. Oh, niko namtafuta nani?
Kuna mume wangu ambaye tuliwahi kuzaa wote mtoto, alafu asio akafanyaje, alafu akaanza kufunguka sasa. Anafunguka mpaka ugomvi wao walivyo, amekosea namba. Anafunguka mpaka kila kitu. Wamama, iweni na breki. Mengine ni ya kwako kwenye familia yako. Hao watu unaofunguka na kuambia, mbona wao ya kwao hawakuambii? Waume zao wengine wana matatizo kuliko mumeo. Saa nyingine wewe unapomsema vibaya wanakushangaa kwamba anashangaa hajamnunulia nguo sikukuu. Wenzake tunachezea vitasa tumeukaza. Wenzake tunapata tabu wewe anasimulia hivi. Kwa saa nyingine uwe mwanamke anayejitambua. Funika madhaifu ya mumeo, funika mapungufu aliyonayo. Mungu alikuwa alimpa mwenye akili wewe ili umsaidie yeye. Sio mwanaume gani? Mwanaume suruali tu. Sasa unataka mwanaume sketi. Ungeishi kweli na mwanaume sketi kweli? Maana mwanaume sketi ni shoga. Ungekubali uishi na mwanaume shoga kweli? Hajishughulishi kwa chochote. Ngoja nikwambie, wanaume samahani, mmenisamehe. Kuna wanaume wengine vichwa vyetu ni kama Land Rover za zamani. Mzee, kuna Land Rover za zamani mlikuwa mnawasha nini? Hendeli. Yaani ili liwake unachomeka ile alafu na, si ndio mzee? Alafu likiwaka halikwami mahali. Shida yake kuliwasha. Ndio shida. Injini kipoa. Ndio mwisho unasikia to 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 limezima. Unarudia tena to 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 limerudi. Unarudia to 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 to. Sasa likiwaka pakia magunia na magunia. Kwa hiyo wako wanaume vichwa vyao ni Land Rover za zamani. Ukiona hana starter anatumia handle. Wewe ndio Mungu amekuleta hapo uwe handle kwenye maisha yake. Mfundishe biashara, mfundishe kufanya kazi, mfundishe vitu mbalimbali. Sio mwanaume gani hajishughulishi. Umebeba Land Rover ya zamani. Hakikisha mpaka inawaka. Ukifundisha biashara, atafanya biashara kukuzidi. Ukifundisha miradi, atalisha kuku mpaka wabadilike. Ukifundisha hiki atafanya. Mungu amekuleta wewe mwenye akili umsaidie. Mama unayejitambua. Amen. Sasa wewe kila siku unamsema mumeo, umemwanika. Akija wifi zako unamwanika, akija mama mkwe unamsema, akija shangazi yaani kila mmoja anafahamu madhaifu ya mumeo. Tunasema wamama wenye akili na wewe unanyosha. Zimo kweli? Una uwezo wa kujitambua kweli wewe ni nani? Kuna vitu vya kusema, kuna vitu ni siri yako. Amen. Kwa tulisema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua. Yeye pia ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Na yarudia haya kwa sababu hii ndio key. Kwa sababu hii ndio kinyume cha kiburi. Tulisema kiburi ni kibaya. Kwa hiyo ukiwa mnyenyekevu utatambua wewe pia unategemea wenzako. Ndio maana jambo la pili katika yale, jambo la pili linazaliwa na hilo la unyenyekevu. Jambo la pili, muombe Mungu akupe moyo wa ushirikiano, moyo wa ushirika, moyo wa kushirikiana na wenzako. Maana leo tuna watu wengi sana wanapenda kulaumu wengine tu, wakati tatizo ni ya kwake. Na siku hizi kuna kausemi ambako tunapenda kujificha humo. Utasikia mimi ni mti wenye matunda, ndio maana napigwa mawe. Una matunda gani wewe? Kwani huu ni msimu wa matunda kweli? Saa nyingine mawe unayopigwa ni tabia zako mbovu. Huna ushirikiano na watu. Wana ukoo wako hushirikiani nao. Watu wanakufa kule mikoani, huendi. Muulize jirani yako, huu ni mwaka wangapi tangu hujafika kijijini kwenu? Kama mwaka wa 6, wa 7, ina maana watu hawafi kwenu kweli? Una kijiji gani ambacho ndugu zako wote hawafi, wote hawanini? Huendi wala huna habari. Wanakupa taarifa shangazi amekufa, tunawaombea. Nani amelazwa?
Mungu awe naye.
Sasa maombi peke yake na yenyewe wakati mwingine hayalambwi, yaende na kitu. Je, wenyewe waumini siku hizi ukienda kumwona muumini hospitali, sijui Mbili sijui wapi. Waumini hao ni wa .com. Ukifanya maombi hawana shida nayo sana, lakini baada ya maombi kifuataje? Umekujaje? Umeungumisha maombi yako, jasho limekutoka, unasema ngoja nichukue kitambaa, unasikia ubarikiwe, ubarikiwe. Sasa kama nyewe wenyewe mnataka maombi yaende na kachupa ka chai, yaende na kasoda, yaende na kanini. Sasa wewe nyumbani kwako kijijini watu wanaugua, huendi kuwaona. Watu wanakufa, huendi kwenye misiba. Sawa, umetingwa. Unashindwa hata kutuma pesa. Kwa jamani, za msiba mimi nitume na mimi mnunue madebe ya mchele matatu, ile ambayo ningetumia nauli isaidie msibani. Kavu. Alafu wanakuja kukuweka kiti moto, unaanza oh, mti wenye matunda. Una matunda gani ya kutokushirikiana na wenzako wa misiba huendi ushirikiani? Baba mmoja nilimkuta mahali, namuuliza mara ya mwisho kwenda Mbeya lini? Anasema hapa na miaka 20. Kwa nini? Sasa mchungaji, naendaje? Baba alikufa sikwenda, mama alikufa sikwenda, wadogo zangu sijui nani. Kwa kajirundikia madeni ya misiba. Nikasema no, inawezekana na wao wanajua maisha yako. Sio kwamba wanakulaumu, wanajua vyuma haviko sawa. Jikusanye twende mchungaji. Utapokelewa kweli? Kama utapokelewa sana. Na ukifika kawaambie uhalisia wa maisha. Waambie nilienda mbali mwenzenu ila maisha yalinigomea. Nilikuwa naona aibu kuja. Kaende wazi. Sasa mmenitia moyo, unajua mchungaji, mmenitia moyo. Kaambia nikimaliza mkutano tuondoke wote. Tukaondoka. Yaani vile alivyotarajia akakuta kitu tofauti kabisa. Wana wao wenye kulia, wenye mkumwezea, ulikuwa kweli mwe. Sisi tulifikiri umekufa mwe. Wakalia naye, ng'ombe ikachinjwa, wakaweka sherehe. Yeye alifikiri watamkataa, akashangaa wanamwekea na sherehe. Huyu anasema uje nyumbani, huyu ufanye nini? Kawaambia maisha yako magumu, akasema usijali. Mmoja akamuuzia ng'ombe akampa hela. Yaani wakampokea kwa shangwe, akasema jamani, msinishukuru mimi. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Mgogo, ndiye aliyenikuja kuja kunitoa. Mimi nilikuwa naona aibu. Sasa wako watu tangu umefika Kibaha huna habari kabisa na ndugu zako. Utafikiri si umeenda nchi za nje, unahitaji visa kwenda nyumbani. Wengine kwenda kwenu tu nauli 30,000, kwenda na kurudi 60. Unashindwa kwenda kuwaona ndugu zako, mkono wa shirika haupo. Wengine wakati unaolewa wenzako walijipinda kweli, hata kitanda ulichoanzia maisha ulinunuliwa na kamati, sijui vitu gani kamati, mpaka godoro kamati, vitu walijichanga changa mpaka vitu vikaenea, ukaolewa, ukaoa. Wewe leo watu wanaolewa kijijini huchangii harusi zao, unasema vyuma. Wewe walipokuwa na kuchangia uliwapa girisi. Alafu leo uko hapa huna habari na watu hawajawahi kukwambia ukweli. Mimi nimekuja nikupe live, nikupe ngumi ya uso kwamba kwa mwendo huo wewe ni tapeli. Haiwezekani unachangisha watu alafu wewe unaingia mitini. Niliwaambia nini? Kwamba michango yote ya harusi ya misiba sio fedha, ni mikopo tena yenye riba. Kama ulikuwa mwepesi kuwapa watu kadi, uwe mwepesi na kuzirudisha. Ukiwapa watu kadi, orozesha. Usifikiri wanakupa kwa sababu zimekosa kazi, wanawekeza. Unasema huyu mama kwani naye ana watoto na yeye, wataoa, watafunga ndoa, wataweka harusi, naye atakutumia bwana samahi, kale tena kale kaka nani ketu, kuna mdogo wako na yeye anaoa, anakukumbushia, anasema anataka kufanya harusi kama yako, anakukumbushia kwamba kama tulivyokuchangia. Unaanza, hey mama, na kadi nyingi nyingi, wewe upokea chache. Kama unajiona wewe ni mbaili, usitoe kadi. Funga ndoa kavu kavu. Wewe wana tuna mchungaji waweke tangazo siku 21, wazazi wa baba na mama wamekubaliana, Muje kanisani hapa, funga ndoa, panda bajaji, rudi kwenu. Hudaiwi na mtu. Sio ho, nataka kamati harusi yangu iwe babu kubwa. Hiyo babu kubwa utailipia. Wangapi mlifunga ndoa kanisani mkaalika na watu? Mpaka sasa umelipa wangapi? Au unaingia mitini? Kwa hiyo ili uweze kuishi na viumbe vinaitwa mwanadamu, hakikisha Mungu anakupa moyo wa shirika, moyo wa ushirikiano na wenzako. Usijitenge tenge kwenye misiba ya watu, hutokei. Saa nyingine tunasema tunakuja kuaga mwili hapa, we huna habari. Anabaki mchungaji palishiweka, sijui wa mazoezi, sijui nani, na mzee mmoja ambaye ana undugu na marehemu. Lakini wazee wengine ambao hawana undugu na marehemu huwaoni. Mchungaji anaaga peke yake, ulitoka kwa mavumbi, unarudi kwa mavumbi, sijui nani na nini. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Wakristo hawapo. Siku ya Jumapili ndo tumkumbuke ndugu yetu, tulimwaga hapa, tusimame, ndo unasimama kinafiki. Mnaimba na kale kawimbo kale, ni kawimbo gani kale tunaimbaga kakukumbuka? Nchi nzuri ndo nawe, nchi nzuri ya meta meta. Ulikuwa wapi kuja kuaga mwili hapa? Au nafikiri wewe utabaki duniani wa kushangaa wanaokufa? Mwambie jirani yako jeneza linakusubiri ndugu. Wangapi wameshachonga majeneza tayari? Wangapi wanaamini watakufa? Sasa kama unaamini utakufa, unamsubiria nani aje akununulie? Kama sio usumbufu nini? Sisi nyumbani kuna mzee wetu mmoja aliwahi kununua jeneza safi la mninga. Wazee wenzake wakasema uchuro unajitabiria. Akasema nyie mnaokiogopa ndio mtakufa haraka. Mimi sikiogopi, nimekinunulia na jeneza, kaweka dalili. Kila wakati nikikaa miezi mingapi anashusha, anafutafuta, anarudisha tena. Unajua kilichotokea? Alizika waoga wote. Yeye amekuja kufa juzi na miaka 90 na kitu. Wale wengine walikufa 50, 40. Kajiandalia. Kwa hiyo na wewe ipo siku kwenye jeneza utaenda. Sasa wewe huzuni misiba ya wenzako, atakaye baba ya wewe nani ya kwako nani? Mkono wa sharika. Uwe na mkono wa shirika wa kushirikiana na wenzako kwenye matatizo, kwenye neema, kwenye baraka. Shirikiana na wenzako. Huo ni moyo ambao utakufanya uishi na watu. Wengine hata kwa jirani tu kuna msiba, hawezi kwenda. Mwanakwaya mwenzake walikuwa naimba wote, amekufa, hawezi. Tunaenda tukakeshe kwa waimbaji. Oh, mimi na usingizi sana. Hawezi kwenda kwenye mkesha, hawezi kuchangia chochote. Wanasafirisha mwili, hawezi kuchangia chochote. Alafu siku anakuweka kati, unaanza mimi ni mti wenye matunda, napigwa mawe. Hamna, huna matunda. Hayo mawe kuna nyoka. Huu sio wakati wa msimu wa matunda. Kuna nyoka kwenye mwili wako. Kula mawe pakunyoke. Amen. Muulize jirani yako, imekaa sawa? Utaanza kwenda nyumbani kwenye misiba, kushiriki harusi za watu, kuwaona wagonjwa, kushirikiana na wenzako wakati wa raha na wa shida na tabu na kila kitu utaanza. Maana kuna watu yani utafikiri anaishi mbingu ya wapi sijui. Maana kwa mwenzetu amekufa, jamani tuchangie tuchangie. Yeye anako chini kabisa. Jamani tuchangie tuchangie, yeye anachota sifa. Yeye apate matatizo sasa. Anavyozidai. Mumtaarifu na mchungaji. Mumtaarifu si na nani? Wamtaarifu ili iweje? Eti yeye asaidiwe. Yaani yeye mwenyewe mbaili kwa wenzake, ila kwake msipofanya. Nimefiwa, sikuona shuka, sikuona nini. Ulikuja kanisani kutukopesha mashuka? Mimi nahama ili kanisa, uende wapi? Kwa hiyo mkono wa shirika, muombe Mungu akupe moyo wa shirika, wa ushirikiano na wenzako, shirikiana nao.
Amen. Ndio. Mmenielewa? Sasa moyo wa tatu ambao nao ni muhimu sana, kwa sababu tulishasema kama unaishi na wanadamu ujue ipo siku watakukosea. Yaani kama umepanga kuishi na watu, ipo siku watafanyaje? Wengine hata leo asubuhi tu wamekukosea, mchana wamekukosea. Wengine hata ukiwa barabarani unaendesha wamekukosea, wamekuchomekea, umewatwanga na tusi, bahati hawajasikia. Yaani wengine wamekukosea sana. Ukiishi na watu lazima watafanyaje? Watakukosea. Hasa kwa maana hiyo, umuombe Mungu akupe moyo wa msamaha, kwa sababu unaishi na watu ambao watakukosea. Tembea na moyo wa msamaha, wa kuachilia kwamba kweli huyu amenikosea, lakini sasa mtakaa na haya kinyongo hiki mpaka lini? Kuna watu hapo ukiwapeleka mama huko ndani, ameorozesha watu makosa yao, wifi, shangazi, mjomba, si nani. Ndio maana wasemaji wa misemo wanasema usibebe watu moyoni, una safari ndefu, utazeeka haraka, utakongoroka. Muombe Mungu akupe moyo wa msamaha. Unajua wakati mwingine ni rahisi kufundisha kama navyofundisha hapa, uwe na moyo wa msamaha, nene nene, wa kukosea. Sasa ndio utasikia hapana, hili limezidi. Mbona wakati nafundisha hukusema kwamba yako mengine yanazidi? Kuna watu wanaimba mpaka kwenye nyimbo, ukikosea nene nene, anaimba vizuri kwenye matendo. Sasa ana vinyongo na mume wake, ana vinyongo na mke wake, ana vinyongo na watoto wake. Yaani makosa waliomkosea miaka ya nyuma mpaka leo yanaishi ndani yake, hajamsamehe mpaka leo. Nilisema juzi kati pale, kuna wazee walinikoroga kule, kazaa vitoto huko, na kama kuvileta hapo, mama mpaka leo moyo hauko sawa. Anasema nikikaona katoto nywele zinafanya hivi. Sasa nakaonea katoto ka watu, katoto ka watu kalijileta, sio kenyewe ndio kalikopenda. Unakanyima mpaka chakula, unakasema sema, unakafinya masikio, unakafanyaje? Sasa unaacha kufinya huyo aliyesababisha hayo, unakafinya katoto kalikosea nini? Kale kwa moyo wa upendo. You never know. Hakuna kukanyanyapaa ndiko kataka kukutunza siku za mbele. Mitoto yako itaishia kukuibia redio, itaishia kukuibia ni vitu gani, itaishia kukuuza mashamba, sio vitu gani. Hakuna kukanyanyapaa ndio katakujengea nyumba, katakuletea magari, katakufanya. Halafu Mungu alivyo wa ajabu, ukivipeleka shule vya kwako na haka ndo kana akili kuliko haka. Kwa sababu haka kakienda shuleni hakapewi na za mihogo, hakapewi na za nini. Kwa kana concentrate kwenye masomo tu. Hawa wako kumewapa za kula, wakiwa darasani wanawaza mihogo, wanawaza juisi, wanawaza. Kwa hiyo na akili masomo yanaenda, haka na cha kuwaza. Vinarudi nyumbani unakuta hakusiko kapenda kana 100, wakwako na 20 ya 100. Wewe ndio unasoma wapi? Ona mwenzako. Haka na mtetezi, mtetezi wake ni Mungu. Mungu anakajua wewe mtoto huna urithi mwingine zaidi ya elimu ndio itakayokutoa. Kanajua tu hapa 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 hapa, nikiangalia kushoto na kulia sioni mbele na nyuma. Kwa kuna wamama ambao ananya mpaka leo hajasamehe. Ni kweli mumeo alikosea, lakini ndio ukae nayo mpaka leo. Sasa nikimwangalia baba fulani natamani nimrukie. Lakini sasa ikusaidie nini? Yalishapita. Aliomba na msamaha, ameokoka siku hizi. Yesu ni Bwana. Bado huwezi kufuta yale ya zamani. Unakaa hapo nje unalia. Unalia nini? Nimemkumbuka bibi. Kumbe unalia kile mume wako alivyokusaliti. Achilia, futa. Amen. Wengine alimkuta mke wake na mtoto. Kwa hiyo ndio limekuwa kosa. Ulikuwa malaya, ulikuwa malaya. Ulikuwa hivi aliyekwambia watu wa mabinti wanaozaa nje ni malaya nani? Ngoja nikwambie.
Asilimia kubwa ya mabinti wanaozaa nyumbani ni ulimbukeni. Ulimbukeni. Mwingine kwa ajili ya sikukuu tu, anasema kwa ajili ya sikukuu tu, nimejitunza muda wote, lakini kwa ajili ya sikukuu. Ndio kwa ajili ya sikukuu tu ndio inakuwa tu kwa ajili ya sikukuu tu. Hiyo mara hii mara moja kwa ajili ya sikukuu ndio inakuwa sikukuu. Mwingine anasema kwa sababu tunamaliza form 4 sasa, niagane na rafiki yangu mara moja tu kwa ajili ya form 4 ndio inakuwa form 4 4. Sasa mpaka watu wanasema haka ni kamalaya kamepata mimba nje. Jamani, ulikuwa ulimbukeni. Kwa taarifa yako, malaya hawapati mimba. Malaya ni wataalamu, wanazikwepa hao aja kabisa, ni wazoefu wa shughuli. Hawa walimbukeni ndio wanaopata mimba. Sasa ndio unamsimanga mtoto wa watu. Kwanza wewe nilikuoa nilikutana mtoto, wewe ulikuwa malaya kabisa. Hivi sisi wanaume tungekuwa tunapata mimba, angekukuta na wangapi? Angekukuta na watoto wangapi? Unamuuliza, mimi ndio wa kwanza? Sema ukweli. Unanilaumu mimi kweli? Ulinikuta na katoto. Lakini hata wewe ungekuwa na saa, ungekuisha saa. Na yawezekana na wengine umewazalisha huko, haijulikani. Acha kumsimanga mtoto wa watu. Ukisamehe, samehe. Ulipenda boga na ua lake. Futa hayo uliyoyakuta huko. Sio kila siku ndio unamkumbushia. Yeye mwenyewe anaumia mwanaume aliyemharibia maisha, lakini ameamua kusamehe. Alafu namkumbushia kila wakati, wewe unisinizingue. Hajafua nguo, zingekuwa za yule za naye mwanzoni. Sasa huyo anaingiaje hapa kwenye nguo? Umepika chakula? Hapana. Najua si kuna muwaza yule yule za naye. Jamani. Sasa nimekuwa makosa. Yaani imekuwa adhabu, unamwadhibia pale pale. Samehe na kuachilia. Amen. Usikumbushie machungu ya mwenzio. Ndio maana sisi ambao tunahubiri vilabuni, ukienda kuhubiri vilabuni usitaje pombe. Piga madhambi mengine, wao wenyewe wanasema mbona hii hataji? Kwa sababu hiyo hata wao wameiona. Kwa nini waonyesha mbona wao wameiona? Mimi nilikwambia ushuhuda wangu, nilianza kuhubiri vilabuni baada ya kuokoka tu. Nikawa nahubiri vilabuni na akifa mpagani ndio Mkristo wangu. Maana wakifa Wakristo wachungaji wameshashika tayari majoho ndio ibada zao. Na mimi Mkristo wa kawaida utaonekana wapi? Hiyo kazi ya wazee na watu wengine. Kwa akifa Mkristo hanihusu. Akifa mpagani wa kwangu. Naenda kwa wenye ukoo, jamani naomba kuhubiri kidogo. Wanasema tena kweli alikuwa hasali kokote. Wanafikiri mimi nikihubiri huyu anaenda mbinguni. Kumbe mimi sina habari na marehemu wao, mimi na habari na wao. Kwa hiyo mpaka wakanipa jina nikaitwa mchungaji wa makaburini. Wakifa mpagani wananitumia taarifa, uje. Alikuwa sali kokote. Kwa mimi ndo naenda kuhubiri huko, nahubiri, naenda vilabuni nahubiri. Kwa nikienda kilabuni naenda kumuuliza mwenyekiti wa kilabu, naomba kuhubiri kidogo. Mwenyekiti anasema jamani, tumekumbukwa na sisi. Amekuja mhubiri, tokeni vilabuni. Kwa hiyo wanatoka vilabuni. Wako hapo wengine wameelewa, wengine bado, wengine nini. Unahubiri lakini hugusi pombe, kama vile hujaziona. Kwa sababu pale tayari kabla hujaanza kuhubiri wanajihami, tunajua anataka kusema mambo ya pombe. Sasa wanashangaa hugusi kabisa. Unasema tu wako wengine malaya, wengine si wezi, wengine wachawi. Sasa hii mbona hataji? Unatajaje ambayo hata wao wanaijua? Amen. Kwa unahubiri umwagiwi pombe, umwagiwi nini? Wao wenyewe wanasema na nyingine hujasema. Kwa hiyo mwenzako ulimkuta na kovu, aliumizwa, unabaki tena unakumbushia yale yale. Au katoto kameumia, kalifeli mtihani, ndio kila Siku tu wewe kichwa chako kibovu ndio maana ulifeli mtihani. Sijui nini nini ndio maana wewe ulikuwa unakumbuka kula tu baada ya kujisomea. Alafu wakati huo huo unamsomea aliyefeli form 4, wewe ulifeli la 7. Sasa hapo msomi ni nani? Mchungaji, mbona unaondoka? Kwa hiyo yani unamlaumu wa form 4 wakati wewe langa. Muulize jirani yako, mwenzangu umeishia langa. Sasa si bora na mtoto wako amekuzidi, ameenda mpaka form 4. Anajua na Kiingereza kidogo, akisema how are you anasema I'm fine. Wewe akisema how are you, how are you unasema wajuu sijawaona. Yaani uelewi kinachoendelea, alafu unamsomea mtoto wako, unamsimanga wewe ng'ombe kabisa. Sasa kama ng'ombe wa form 4, huyu wa la 7 tumuite nani? Wengine wanamwambia mtoto wake ukifeli sitaki nikuona hapa nyumbani, ili asije kukaa na feli ya mwenzake. Mbona wewe ulifeli upo nyumbani? Acha kuumiza makovu. Kuna watu wameumizwa, yale matokeo yanamtesa mtoto wako, alafu na wewe unamsimanga. Kwa nini unamsimanga mtoto wa watu? Alisoma. Usifikiri anayefeli mtihani hana akili. Usiwe na logic hiyo. Mtihani ni kipimo kidogo mno, kwa sababu mtihani inategemea. Mtihani ni kama penalty, unarukia huku wanapigia kule, na wewe unasema hiyo go, maana siwezi kurudi hivi tena. Ukirukia kule kule walikopigia ndio unadaka. Ndio maana hakuna timu duniani inamlaumu kipa kufungwa penalty. Timu zinamshangaa kipa kuokoa penalty. Akiokoa ameokoa, maana penalty 99 point ngapi ni goli. Ndivyo ilivyo mitihani. Mwanafunzi anasoma haya, wanatunga kule. Maana aliyetunga mitihani sio shangazi yake, kwamba mwambie tumetunga mambo haya ukasome haya. Na mnaelewa mitihani ya Kiafrika. Mitihani ya Kiafrika utafikiri ushirikina. Yaani mtu anayetunga mtihani, yaani ni utafikiri mchawi kasoro hana ungo. Yaani analificha swali. Unajiuliza analifichaje swali? Anaenda kutafuta mavocabulary, anaweka mle mabonde nini, matermino na nini, mpaka mtoto anashindwa kuelewa ili neno linamaanisha nini. Yaani aliyetunga mtihani na yeye mwenyewe akikaa kuufanya anafeli. Sio uongo. Kama unafikiri mitihani ni miepesi, kwa nini wanaosaisha wanatumia marking paper? Kwa nini watumie marking paper kama wana akili? Kwa nini asisome tu swali, jibu ni hili, huyu amekosa. Swali, jibu ni hili, huyu. Kwa nini wanasema? Maana yake hata wanaosaisha wenyewe wangekaa wangefeli. Kuna maprofesa wengine vichwa sijui vimeendaje. Yeye alisoma kwa tabu, anataka na wengine wasome kwa tabu. Hii ndio shida. Msomi mzuri anayejitambua ni yule ambaye yeye alisoma kwa tabu, alafu yeye anavunjia vunjia wenzake, apita kwa njia rahisi. Huyo ndio msomi mzuri. Ukiona msomi mzuri anatunga maswali magumu, ujue hiyo kichwa chake pia ni kigumu. Haki, yani taaluma ya ualimu amerukia tu, sio mwalimu. Mwalimu wa kweli anawasaidia watu wafaulu. Ndio maana kuna watu wanang'ang'ana waende kusoma nje. Unajua kwa nini? Wazungu hawana complicated. Wazungu hawafichi mitihani. Mitihani sio uchawi. Mitihani ni kupima yale niliyokufundisha umeyashika. Unasema degree za wazungu ni sharo. Haya, sasa njoo tuje kwenye application. Kama mitihani yetu inatufanya tuwe bright, tuwe na akili, tuwe clever, mbona tumeshindwa hata kutengeneza vijiti vya kutolea nani? Wazungu na elimu yao mnayosema shalo, ndio Wanaokuja kusimamia mabarabara yetu, ndio wanaokuja kusimamia kila kitu, ndio wana akili, na hata wakija hapa tunawaajiri kwa pesa kubwa. Hao ambao tunasema elimu zao ni sharo, mbona wametuzidi katika vingi, viwanda vingi kwao, kila kitu kiko kwao. Sisi mitemino mingi kichwani tunaishika, mitihani migumu mpaka mtu anatoa jasho. Elimu ya Waafrika feki kabisa. Yaani hatufundishi mwanafunzi ili akitoka nacho aje kufanya application mitaani kwa practical. Unafundisha vitu ambavyo hata kiondoka haji kuvitumia huko. Ndio maana tuna wasomi wengi wamejaza matemino na maneno mengi, lakini zero kabisa kwenye utendaji. Unamuuliza mtu, mbona hii barabara imekaa nani hapa? Utasikia upembuzi yakinifu, sijui nini, vitu gani, sijui wana mitemino mingi kwenye sentensi. Unajua udongo huu una unyevu, una chepe chepe, sijui una vitu gani. Hatutaki hiyo misemo, tunauliza barabara ina mwaka mmoja, kwa nini? Lakini nenda za wazungu hao mnaosema elimu yao sharo, anakupigia barabara. Sisi waliwahi kuja kutujengea kutoka Uyole kwenda Malawi. Tunaiharibu sisi wenyewe, uchaguzi ukipita wameiba, unachoma barabara kama vile ndo alikuwa msimamizi. Ho, tumeziharibu. Lakini ile barabara sasa hivi iko mahali ambapo haijachomwa ni mkeka mpaka leo. Ina miaka mingapi? Zaidi ya 10. Lakini mimi kuna barabara huko mjini zina mwaka mmoja, miezi 6, mashimo. Na elimu zetu hizi ngumu. Watoto mpaka wanaweka miguu kwenye makarai. Mtoto anasoma mpaka damu inatoka puani. Eti anaenda kufanya mtihani. Wazungu hawana shida, hawana complicated. Mimi niliona nilipokuwa chuoni, masomo ya wazungu yote tulikuwa tunapata 100. Alafu tumeelewa mpaka leo tumeshika. Ya Mwafrika unakariri mpaka pua inatoa damu. Ukimaliza kujaza na kuna nini na yenyewe yamefutika kichwani. Umesahau. Ukirudia mtihani ule ule uliopata 100 unapata 0. Amen. Kwa hiyo usimuumize mwenzako kwa sababu alifeli kwenye eneo fulani. Uwe na moyo wa msamaha. Mungu akujalie. Wenye kukosea ni wengi. Usipowasamehe utabeba wangapi? Nilisikia wivu, alikuwa ananisengenya. Rafiki, kwanza ukiona unasengenywa una bahati. Kwa sababu definition ya kusengenywa maana yake wewe ni mbabe, wanakuogopa, hawawezi kukwambia live, inabidi wakae pembeni. Siku zote anayesengenywa ni mbabe. Uliona watu wanampa bosi live, mshahara ukichelewa wanakaa kwenye miti kule, hawezi kumwambia mchungaji mshahara, wanakaa kule, utasikia ndio mchungaji akisema hey, barikiwe baba za leo. Yaani kama vile walikuwa na kumbe walikuwa sema nasema unajua anachelewesha mshahara kwa sababu yeye Wakristo wanamtumiaga imethibitishwa sijui. Mwisho anamuita mmoja mbea katikati yao. Hey, njoo. Mlikuwa mnaongea nini? Hamna, yani si unajua njaa tena, yani bosi siku zote anasengenywa. Ukiona watu wanakusengenya wewe ni bosi. Wewe ni mbabe, wanakuogopa. Uliwahi kuona watu wanakasengenya katoto kadogo? Kwamba hey, mbona kama kitanda kama kamefanyia idara ya maji. Kwamba hey, katakuwa kamefanyia idara ya maji hapa. Dawasa naiona hapo. Alafu katoto kanatokea, wananyamaza. Uliwahi kuona? Kitoto kikifanyia DAWASA idara ya maji kinashika masikio. Ah, wewe nini hapa? Kanaambiwa live kwa sababu hakaogopwi. Basi ukiona watu wanakusengenya, uwaambie siku nyingine kama mna kikao cha kusema habari zangu, pitieni soda. Wapo wachukue soda wakakae, wawe wanakusema huku wanakunywa. Maana wewe ni Wao. Kwanza wewe ni somebody. Kama kuna watu wanaacha kujadili vikoba, vikao, vitu gani, wanakujadili wewe. Alafu na wewe una
Paniki baada ya kusema asante Yesu.
watu yaani mpaka na mimi nasemwa, nakaa kwenye vichwa vya watu. Amen. Kwa hiyo hakuna haja
Wifi sijui nani.
wewe sasa hivi nimekufundisha masomo haya. Wewe sasa sio wa level hiyo. Sio wa level ya kuzirazira, sio wa level ya kupaniki. Hao hao wanaokusema wapalie makaa. Wakuja nikwambia wifi, uje nyumbani. Alisikia nini? Ali nani? Anafika hapo unampiga na wax. Unasema hii wax niona nzuri, ukashone itakupendeza. Alafu na za mashono hizi. Anaanza wifi, mengine unatusamehe, mengine gani? Mimi sijasema mengine, sijasema nini. Mimi sio mtoto wa kupaniki paniki hovyo. Wewe mwana wa Mungu ni daraja la juu, ni daraja la viwango, sio wa kupaniki hovyo hovyo. Achilia, samehe, wapalie makaa. Amen. Nikanywe na soda. Barikiwe sana. Wewe usipate tabu. Achilia, samehe. Mwambie jirani yako kuanzia leo. Kuanzia leo. Mwambie shetani ataisoma namba. Mwambie shetani atachakaa. Atachakaa kwa kweli. Kwa sababu yale yote masirasira, vinyongo vinyongo, tunataka moyo wako upigwe deki, uwe safi, usiwe na hiyo makorokoro yote, uwe na amani kuanzia leo. Mungu aendelee kukuwezesha uwe na afya kamili. Kwa nini vichwa viume kwa sababu ya watu? Upate vidonda vya tumbo kwa sababu ya watu, msongo wa mawazo kwa sababu ya watu, upate pressure kwa sababu ya watu. Na unajua wakati mwingine kinachouma, huyu anayepata pressure, yeye anakunywa soda, yeye anakula nyama, wewe ndiye unayeteseka. Nilisema wakati mwingine inauma, umekosana na mumeo, wewe unawaza alafu yeye anavuta vitabu form 1, form 2. Wewe usingizi haupo, mwezi anakoroma. Unajua inauma. Bora na yeye akose usingizi. Sasa yeye anakoroma. Alafu kwa hiyo fika mahali kuanzia leo, yaani useme kiumbe nilishaambiwa. Wewe ni kiumbe pasua kichwa. Kwa hiyo kuanzia leo halali macho mtu hapa. Na wewe unavuta vidato form 1, form 2. Mimi sasa ndio naanza digrii ya kwanza, digrii ya pili. Halali mtu macho hapa. Achilia kwa afya yako mwenyewe. Unajua mengine unakuwa unajitesa nayo wakati huyo aliyekukosea mwenzio wala. Amen. Mnanielewa wana wa Mungu? Mnanielewa wana wa Mungu? Mnanielewa wana wa Jehova? Kwa hiyo mtu yoyote asikusumbue kuanzia leo. Nimekwambia, nimekuletea haya mambo 7. Nataka ikifika Jumapili uwe graduate ambaye ni mtu mwingine kabisa. Mpaka mke wako ashangae.
Hivi ni Baba John huyu? Nilikuwa namfahamu, ametokewa na nini?
Amehitimu. Ujinga ujinga umetoka kwenye kichwa chake.
Huyu ni mama fulani. Yaani ukimnani tu, siku hizi
Ni yeye. Watu wanabadilika. Mwambie enzi zile za kale zimepita. Enzi za ujinga, kuzirazila, maana tuko tu mama tusalikikuta mahali linaviringa viringa hivi, alafu lina Morogoro mnaliita aje baba kwa Kiruga? Yapo. Kiruga, lakini wewe umekulia Uswahilini, umezoekea Uswahilini. Kwa hiyo kwa Kiruga kuna majina yao. Sasa lile ni dudu bwana la ajabu sana. Linakuwa linakazana kuviringisha zamani, ukiligusa kidogo tu pa linakuwa kama lilikufa mwaka jana. Yaani kama lilikufa mwaka jana. Kama Linaviringisha hapo. Kimya. Unalisukuma na kulisukuma linaenda tu. Kama yani halipo. Ukikaa kwa muda kidogo linaanza na mguu wa mbele. Yaani linauliza, oya, upo? Nikiona kimya linaanza na mingine, we. Aya. Nikiona kimya linajua ameenda, linaamka, linaendelea na shughuli yake. Wako wa mama wana kisilani. Ukimgusa tu, wow. Hey. Safari hii tunataka ugraduate. Uwe msomi wa kiroho ambaye hatikisiki na vitu vidogo vidogo. Hatikisiki na mambo madogo madogo. Kwa sababu mimi nimefanya utafiti kidogo. Mambo yanayoharibu mahusiano sio mambo makubwa. Ni madogo madogo. Ndio maana kuna ndoa zingine unaenda kupatanisha, hakuna anayeeleza tatizo. Unasema, eleza, utasikia mchungaji huyu humjui huyu. Ana kiburi huyu. Nieleze matatu tu kuhusu yeye. Mchungaji, nitaeleza mangapi? Nikisema nieleze mambo ya huyu tutakesha. Mwambie, ndio maana nimepanga muda tukeshe kwa ajili ya huyu. Eleza sasa, wewe mchungaji tuombee tu. Huyu unamgeukia huyu. Na wewe eleza sasa, wewe mchungaji. Huyu mama umfahamu huyu. Ana kiburi. Eleza sasa. Ana makosa mengi mchungaji. Niambie matatu tu. Hawezi. Unajua kwa nini? Wameanzia mfagio,